Kwenu.
Lakini si vyafanana ama usikie mbudu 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 mbudu.
Hizi zote ni ngoma za Kiafrika.
Kabisa.
Inategemea unamwimbia nani, unampigia nani, kwa sababu ukisema nzumari unapiga vumo, inaitwa vumo ama nini?
Ehe. Na vumari.
Unapiga nini, unapiga nini, lakini unampigia nani? Unafunga macho, funga macho.
Hey, na leo umepata. Leo umepata.
Oh, si uliniambia nikashika dakika.
Umeshika basi. I like it.
Okay, I'm very happy now. Dakika 14 zimesalia kutimia muda ule wa saa 3 saa zetu za Afrika ya Mashariki.
Aha. Okay.
Tunasonga mbele na mazungumzo.
Pale kwenye kurasa ya Facebook namcheki shangazi ya Chieng pale anasema, lakini mwanamke huna imani na watoto wako eh? Utakulaje ukiwa sawa na watoto hujui wamekula, eti umewaacha, mimi siwezi toka, kusema ule kweli. Alafu mahari huwa ni shukrani, wazazi kuweni wapole, wengine wanapiga 200,000 kabisa. Ah, uchumi
Sasa anasema 200,000 kidogo sana hii.
ni kidogo hizi, watu siku hizi wanapigwa hata milioni eh?
Mtu akiambiwa 200,000 anashukuru. Siku hizi mtu akiambiwa 200,000 anashukuru sana.
Eh? Anasema hewala, mwanzo utasikia aonekana hakusoma sana.
Anasema 200,000. Huyo mke hajasoma, huyo mke hajasoma soma.
Una bahati hajasoma soma huyo.
Watu wanaitishwa viprobox.
Na hapo umesema kuna mwingine ilibidi, kama uliona juzi, kuna post ilikuwa imewekwa, kuna jamaa anasema ameenda kutoa mahari, kuulizia mahari kwa bibi yake, kufika kule akapigwa milioni na anasema ikabidi yeye alikuwa iko na 370,000 ikabidi sasa nataka mtu anunue gari yake ili aoe mke, ani pesa ziongezewe.
Aha. Aha. Okay.
Sasa kama unapigwa milioni na bidii hiyo, alafu wewe haujanilipia hata shilingi na umenizalisha hivyo vyote na ufikiri kwenda kwetu. Wadada, twendeni nyumbani.
Hello rafiki.
DK na binti nawasalimiwa. Mbona nimeng'ang'ana?
Ah, pole.
Sasa wewe unang'ang'ana unafika.
Laini iko bizi, laini iko si ziwe mbili, wewe binti yako King na huyo ni mimi DK yake.
Ah. Tutaliangalia hilo.
Nitaleta ile yangu ya home.
Si yako ya home hapo hapo. Nimeng'ang'ana toka asubuhi mpaka sasa, wazima
Haya. Haya, zungumza nasi. Tuko poa.
mko poa. Sasa soda ni gani? Mimi hata niko mbali mbali jamani, si nimefutu kidogo.
Ah.
Hai.
Tafadhali.
Umetembelewa huko na mzee Galana.
Hajafika.
Najua mzee Galana ndo huwa yuko kando ya redio alafu yapiga ulize.
Niambie.
Tunazungumzia kuhusu wazazi wa mtoto wa kike kumchukua mtoto wao kwenye ndoa kwa madai ya kwamba hajalipiwa mahari ama hajamaliziwa.
Atamfanya nini yake kaa naye hapo nyumbani?
Ewa.
Sasa kipata kidogo ashukuru tu. Sasa japo hata kama hatamaliza leo, hata kama atamaliza lakini amwachilie kidogo. Hata akimweka hapo mwenyewe amerembeka, bwana yake anamrembesha yeye anakaa naye mfanya nini hapo?
Na sasa kama hajalipa kabisa.
Kama hajalipa kabisa hapo ndio makosa. Maana Mungu akichukua roho yake atazikwa kwao huyu.
Haya.
Asante sana namna kama ile. Wewe hapo rafiki, kumbuka pia vile vile tunaposonga tumekuambia unaweza kuwa mwanachama wa Soko Chama.
Kabisa.
Muhimu kabisa hapo kuhakikisha kwamba unawekeza wekeza. Baada ya miezi 5 ya kuwa active member, unaenda kuchukua mkopo wako 50,000 hadi 500,000. Inategemea utabwaga ngapi. Kiwango cha kwanza ni 700, cha pili 2,800 au 5,600. Chagua utabwaga gani. Ukiwa mwanachama wa Soko Chama ni rahisi kabisa, kwa sababu unapata bima ya afya, unatibiwa, unaenda nyumbani, unatibiwa, unalazwa, yote inasimamia laki nzima mwaka mmoja, mwaka mzima. Unataka kujua kama wewe ni mwanachama wa Soko Chama baada ya kwamba umeanza kuwekeza, andika the word member utume kwa 0112 288 038, 0112 288 038. Unatuma hapo na unapata details zako za wanachama.
Haya. Wanachamika basi rafiki.
Namna hiyo.
Anasema mambo DK na binti.
Safi.
Anasema ukweli ni kwamba hawa wanawake dunia hii ni wengi na uchumi uko mbaya. So msichana akiona jamaa ana vihela na atakupa na kwambia basi anaanza kujipanga panga.
Mara kunywa, avae, anakuja tayari nao, anaanza kuishi na wewe. Akishakaa vile, ndio pale basi ile mahari huwa inacheleweshwa au hata kutolipwa kabisa.
Lakini mimi naona haya yote ni kwa zile ndoa ambazo hazijapitia kanisani.
Kabisa.
Kwa sababu kama umepita kanisani, hakuna ndoa yote ambayo umeoana pale kanisani alafu iwe ni kwamba huyu hajatoa kabisa. Huyu hajatoa kakitu, hata kama ni 10,000 angange. Lazima awe ametoa na kukawa na makubaliano fulani.
Kabisa.
Lakini sasa kama ni hii ya njoo tu.
Come we stay. Ama ni come we try.
Come we try. Hii sasa ndo yenye matatizo, kwa sababu mtakaa miaka, mtazaa watoto, mzae watoto, alafu sasa hakuna chochote, hata labda kwa kina mke huyu bwana hakujui. Hello rafiki.
Hello bwana Dinti.
Yes rafiki.
Ongea na Ruawehu hapa kutoka kwa upande.
Karibu.
Kwa kina wife unakujua eh?
Kwa kina wife nishafika DK. Huko sidaiwi bana.
Oh, hudaiwi?
Ah, sidaiwi.
Kama angekuwa karibu hapo tungemuuliza.
Tunge confirm.
Yuko hapa, hata si mambo ya propaganda. Wataka usikie kutoka kwake? Wamsikie anaongea.
Wampe simu.
Kadaiwi.
Ai.
Watu walijipanga bana.
Haina mambo.
Lakini mimi nasema hivi.
Ndio.
Ndio.
Ya, kuongea ukweli, unajua ukichukua mtoto wenyewe ni lazima upeane chochote kule kushukuru wale wazazi wake kwamba ni kweli, lakini mlifanya kazi njema kunizalia bibi. Hata kama itakuwa haifiki ile yenye wanatarajia, lakini at least mnachaga kitu. Lakini ile story ya kwamba unakaa naye bila mpaka anafariki au aibu ambayo asikuwe kwa sababu ukitoa ni noma sana bana hiyo.
Asante sana Ruawe huyo.
Anasema inafaa ingekuwa mimi najitoa mwenyewe kuishi bure kwa mtu hata ni kujidharau.
Happy.
Anasema ni kujidharau.
Kwa nini ni kujidharau na wewe umefuata kuolewa? Mimi naona mke kazi yako ni kuolewa.
Sawa, tukatai.
Swala la mahari haikuhusu. Ni babako, wazazi wako na wazazi wangu. Wewe hapo happy, wewe fuata kuolewa.
Wewe tulia.
Waachana na mahari.
Ndugu huyo tulia, wacha kutupotosha. Ukweli wa mambo ni kwamba mimi kama mke tayari nikikaa kwako bure ni kwamba nimeona kwamba sina thamani. Mwanaume mtu mzima, mwanaume na akili zake, hata kama hauna chochote, twende kwetu hata ile kifunga mlango. Yani chochote, hata kazama moja hawezi kuniambia unashindwa kama unanipenda.
Okay.
Lakini basi wakaa tu nde. Hata mimi kija kuchukuliwa naenda.
Okay.
Lakini sasa kama ulivyosema, kama si ya kanisani ndio haya yatafikia.
Hayo yote 9 au 10 ni kwamba taratibu lazima zifuatwe za kuoana.
Kabisa.
Kwanza anza kuchumbia huyu mtu. Usimpate pale roundabout anaogopa kuvuka barabara.
Ukavuka naye.
Unavuka naye. Ukivuka naye hata rudi upande wa pili ndio umeenda naye mpaka nyumbani. Amekuwa mke huyo tayari.
Kare.
Kwao hukujui, yeye kwenu hakujui. Mnaishi mnazaa watoto, alafu inakuja kuwa balaa pale baadaye. Unaambiwa ulikuwa umemuoa ama alikuwa ni rafiki yako huyu. Basi inakuwa shida sana. Kwa hivyo utaratibu lazima ufuatwe, iwe ni ndoa ambayo inatambulika, na ndoa ambayo inatambulika inaheshimika, na pia vile vile Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kuibariki.
Amen. Hapo umeongea kiutuzima. Siongezi sipunguzi.
Ati nimeongea kiutuzima. Wewe unafikiri mimi na miaka mingapi?
Kiutuzima kabisa.
Mimi nilizaliwa kitambo sana.
Kitambo cha muda gani?
Ukiniona hivi, mimi ni wakapindi.
Najua wakapindi la lini?
Hiyo lini sasa? Hiyo lini?
Havisemeki. I thought ni ladies peke yake, hatusemi miaka.
Sasa unajua miaka nikisema hivi. Hebu angalia kwa kasura kwanza. Hebu angalia kwa kasura.
Ako kasura kame balance.
Kasura haka kasura. Haka kasura unajua nikisema ile ukweli. Taharibu kwengine. Taharibu kwengine. Taharibu.